Maajabu ya kumtazama Bwana. Maajabu ya kumtazama nani? Kumtazama Bwana. Ilikuwa katika mwaka ule wa 740 kabla ya Yesu Kristo, ndipo ambapo mfalme Uzia aliweza kufa. Lakini ni katika mwaka huo huo ambapo tunaona kwamba Mungu anampatia Isaya njozi. Na njozi hii ilikuwa inathibitisha wito wa Isaya na kumpatia Isaya ujumbe wa onyo kupelekea Wayuda ambao walikuwa wamemwasi Bwana. Inaelezwa kwamba kilikuwa ni kipindi cha zahama na hatari kubwa. Kwa nini ilikuwa ni kipindi cha zahama na hatari kubwa? Ni kwa sababu mfalme Tiglath-Pilesa wa tatu, mfalme wa Ashuru, alikuwa ameanza kutawala. Na mfalme huyu Tiglath-Pilesa wa tatu alianza kutawala mwaka wa 745. Unajua zamani miaka ilikuwa tunahesabu kutokea kukubwa tunaelekea kudogo. Inaanza 745 inakuja 740. Ni tofauti na sasa ambavyo tulianza zero tunaendelea hivi, lakini zamani ilianza kwa ukubwa ikawa inashuka. Kwa hiyo alianza kutawala mwaka wa 745 kabla ya Kristo. Inaelezwa kwamba mfalme huyu Ashuru alikuwa ni mfalme mwenye nguvu. Aliweza kushinda dola mbalimbali ambazo zilikuwa zinatawala katika kipindi kile, na hasa ule upande wa Asia ya Magharibi. Mfalme Tiglath-Pilesa wa tatu aliweza kushinda dola nyingi na mataifa mengi, lakini vitabu vya kumbukumbu vinatuambia kwamba alipata kikwazo kimoja kikubwa cha kuweza kumshinda mfalme Uzia wa Yuda. Yaani yeye tu ndiye aliyekuwa kikwazo. Uzia alikuwa kikwazo kwa mfalme Tiglath-Pilesa wa tatu. Lakini sasa Uzia amekufa. Uzia amekufa. Swali linaulizwa, mfalme Uzia alikuwa ni nani? Mfalme Uzia alikuwa ni mtoto wa Amazia na mama yake aliitwa Yekolia. Uzia alianza kutawala akiwa na umri wa miaka 16, na tunaambiwa kwamba aliweza kutawala kwa muda wa miaka 52. Mfalme Uzia alifanya mambo makubwa sana katika Yuda. Aliweza kufukuza Wafilisti. Tunaambiwa kwamba alijali maisha ya watu. Huyu ni mfalme Uzia. Aliimarisha Yerusalemu kwa kujenga ukuta na kuweka minara ya ulinzi kwa watu waliokuwa malishoni na mabondeni. Mfalme Uzia alikuwa na jeshi lililokuwa imara. Tunaambiwa kwamba alikuwa na askari 2600 ambao walikuwa wamefunzwa vizuri, walikuwa kama makomando, lakini chini yake walikuwepo jeshi la watu 307,000. Mfalme Uzia alikuwa na mitambo ya kisasa ya kijeshi ya wakati huo. Alikuwa na mitambo ambayo ilikuwa inasukuma mawe makubwa, yalikuwa kama mabomu ya wakati huo. Kwa wale adui waliokuwa wakija kuvamia Yerusalemu, kulikuwa na mitambo ya namna hiyo ambayo inasukuma mawe makubwa na mazito ya kuwaua maadui. Lakini kama haitoshi, Mfalme Uzia aliuisha biashara kwa watu wake, na tunaambiwa kwamba Mfalme Uzia alipenda kilimo, na akalima mashamba ya mizabibu katika Yerusalemu. Alichimba na visima vya maji, kukawepo na maji ya kutosha. Kiukweli, rafiki zangu, napenda kuambia kwamba Mfalme Uzia alifanikiwa sana na jina lake likasambaa katika dunia ile. Uzia alikuwa maarufu. Na siri moja ya Uzia ya kuwa maarufu ni kwamba alimtafuta Bwana, na kwa sababu alimtafuta Bwana, Mungu alimfanikisha. Tunaposoma katika Mambo ya Pili ya Nyakati 26 fungu la 5 anasema akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zekaria. Kumbe alikuwa na mshauri ambaye anaitwa Zekaria. Katika siku za Zekaria aliyekuwa na fahamu katika maono ya Bwana, ya Mungu. Na muda alipomtafuta Bwana, Mungu alimfanikisha. Bwana asifiwe. Kumbe alipomtafuta Bwana na Mungu akafanya nini? Akamfanikisha. Hiyo ni siri ya mafanikio. Kama tunataka kufanikiwa, wapendwa, napenda kuambia kwamba tumtafute Bwana. Lakini kama ambavyo inakuwa kwa watu wengi, Bwana anapokufanikisha unafanikiwa katika mambo yako, unakuwa na miradi mingi, unakuwa na mashamba mengi, unakuwa na magari ya kila aina, unajenga majumba, kakiburi fulani kanaingia ndani. Ndivyo ilivyokuwa kwa Uzia, kakiburi fulani kakaingia ndani yake. Na siku moja Uzia akatoka akaenda hekaluni, akaenda kufukiza uvumba. Suala hili la kufukiza uvumba lilikuwa ni jambo ambalo linafanywa na makuhani tu, lakini Uzia akaenda kwenda kufukiza uvumba. Tunaposoma Mambo ya Pili ya Nyakati 26 fungu la 16 anasema, lakini alipokuwa na nguvu, moyo wake ulitukuka, hata akafanya maovu, akamwasi Bwana Mungu wake, kwani aliingia hekaluni mwa Bwana ili afukize uvumba juu ya madhabahu ya kufukizia. Uzia akaondoka akaenda kwenda kufukiza uvumba. Ukisoma kile kisa, tutakisoma chote kwa sababu ya muda. Akatokea kuhani anaitwa Azaria, alikuwa kuhani mkuu, lakini nyuma yake walikuwepo makuhani 80. Wakamwambia Uzia, usifanye hivyo, hilo sio jambo lako la kufukiza uvumba, hili jambo linafanywa na makuhani. Tena hata makuhani si wote, au unaweza kusema linafanywa na Walawi, lakini si Walawi wote ni makuhani, na wale makuhani ni wale wa uzao wa Haruni. Mfalme Uzia akakasirika. Yaani mimi mfalme mnanizuia? Ndivyo tunavyofanya wanadamu. Mimi mchungaji wa Mikocheni, wewe mshiriki, hujaenda hata theolojia. Mimi mzee wa kanisa la Mikocheni, mimi baba wa nyumbani hapa. Wakati fulani tunajawa na viburi na tunaanza kufanya mambo ya ajabu, na hata watu wakituonya hatutaki kusikia.
Alivyofanya Uzia. Uzia akakasirika. Alipokasirika akapigwa kwa ukoma. Pigwa kwa ukoma. Alipopigwa kwa ukoma, makuhani wakamfukuza kutoka pale hekaluni. Lakini kama itoshi, na yeye kama Waswahili wanavyosema, akasepa, akaondoka haraka kutoka katika hekalu. Inasemekana akaenda akajikarantini. Maana zamani ukipigwa ukoma unakaa mahali pako. Kumbe hata zamani karantini ilikuwepo, sio tu kwa corona, ilikuwepo hata zamani. Akajikarantini huko mpaka alipokufa. Mfalme Uzia ambaye alikuwa mfalme mashuhuri, yule aliyeleta upinzani kwa mfalme wa Ashuru Tiglath-Pilesa wa tatu, sasa amekufa. Je, ulimwengu wote sasa utakuwa mikononi mwa Waashuru? Utakuwa kitoweo cha Waashuru? Na kwa sababu ya makosa na dhambi za watu wa Mungu, ulinzi wa Mungu ulipungua kwa Wayuda. Hawakuwa na ulinzi wa Mungu. Na dola ya Ashuru ilikuwa ni dola isiyoshindwa. Kwa hiyo ilikuwa tu ni swala la muda kabla Yuda hawajawa katika mikono ya Waashuru. Ni swala la muda tu. Ndipo katika kipindi hiki Isaya nabii alikuwa amejawa na mawazo, mtumishi wa Mungu huyu. Ndiyo maana sasa unaweza ukafungua katika kile kitabu cha Isaya 6, ndipo tutakuwepo mahali pale. Isaya mtumishi wa Mungu amejawa na mawazo, amejawa na mawazo, lakini anajua kwamba Ashuru karibu sasa itakuja. Lakini sasa mfalme Uzia naye amekufa. Lakini kilicholeta mzigo mkubwa kwa Isaya ni kwamba watu wa Mungu wamemwacha Mungu, ni waovu. Isaya alikuwa na mawazo, mawazo yamemjaa Isaya, na sasa Isaya akaenda hekaluni kwenda kuomba. Bwana asifiwe. Hata siku ya leo ni siku ya maombi. Isaya akaenda hekaluni kwenda kuomba, na alipokuwa pale hekaluni ndipo Mungu akampatia Isaya njozi. Haleluya! Na katika njozi hii Mungu alikuwa anataka kumweleza Isaya. Alipompatia ile njozi, ile njozi ilikuwa ni pana na kubwa. Mungu alikuwa anataka kumwambia Isaya kwamba alikuwa anataka amweleze kwamba kile ambacho kilikuwa kinafanyika mbinguni ni kikubwa kuliko kilichokuwa kikitendeka duniani. Mungu alikuwa anataka amweleze Isaya maneno haya. Sikiliza hili, sikiliza hili. Mungu alikuwa anataka amweleze Isaya jambo hili kwamba licha ya nguvu za Ashuru, licha ya uovu na matatizo ya Yuda, licha ya kufa kwa Uzia, lakini kwamba yeye Mungu wa mbinguni bado ni mtawala, mtawala wa mbinguni na mtawala wa duniani. Bwana asifiwe. Licha ya vita na matetesi ya vita, licha ya majanga ya asili, licha ya mmomonyoko wa maadili, licha ya uhalifu uliopo duniani. Rafiki zangu, siku hizi uhalifu umefikia kiwango kikubwa sana. Mnaweza mkakumbuka wale ambao mnafuatilia mambo katika social media na katika habari, uovu ni mwingi sana. Wiki tatu nne zilizopita kule katika ule mji wa Arusha alitokea jamaa mmoja akamkatakata mama yake kama silesi za mkate, halafu akachukua kikombe akakinga damu akanywa. Ndivyo uovu ulivyofikia. Licha ya uhalifu, licha ya umasikini, licha ya magonjwa yaliyopo duniani, iwe ni saratani, iwe ni kisukari, iwe ni presha, iwe ni virusi vya kila namna, iwe virusi vya korona, bado Mungu wetu anatawala. Haleluya! Mungu wetu anatawala. Somo linasema maajabu ya kumtazama Bwana. Maajabu ya kumtazama. Sasa ndipo ambapo tunaona Isaya yuko pale hekaluni. Alipokuwa pale hekaluni Isaya, Mungu akamchukua katika njozi, katika maono. Akamchukua katika njozi, katika maono. Ndio sasa ile Isaya 6. Katika yale maono Isaya akaona lango la hekalu limefunguliwa, na Isaya akapelekwa mpaka katika kile chumba cha patakatifu patakatifu. Akaona lile pazia la patakatifu pa patakatifu limefunguliwa. Alafu akamuona Yehova Mungu amenyanyuliwa, ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa, na pindo la vazi lake likalijaza hekalu. Lakini katika kile kiti cha enzi Isaya aliona maserafi wamemzunguka. Maserafi ni malaika wanaowaka moto, ni malaika wenye nguvu, si malaika wa kawaida, wanawaka moto. Alafu wa maserafi walikuwa na mabawa sita. Mabawa mawili walifunika uso, mabawa mawili walifunika miguu, mabawa mawili walitumia kwa ajili ya kurukia. Halafu akasikia wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wa Bwana. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wa Bwana. Isaya anatazama, Isaya anatazama. Alipokuwa anatazama, walipokuwa wakiongea yale maneno, Biblia inasema kwamba lile hekalu lote likatikisika, vizingiti vya hekalu vikatikisika. Vilipotikisika, moshi ukajaa katika lile hekalu. Isaya anatazama, Isaya anatazama. Isaya akasema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemuona Mfalme Bwana wa majeshi. Isaya anatetemeka. Isaya alipokuwa anatetemeka, akatumwa serafi mmoja ambaye alikuwa amechukua kaa la moto na koleo kutoka katika ile madhabahu, chota hivi Lakini akalikamata kwa mkono wake, akaenda karibu na Isaya akasema, tazama, hili limekugusa midomo yako na uovu wako umeondolewa na dhambi yako imefunikwa. Alafu baada ya pale ikasikika sauti ikisema, ni mtume nani? Na ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo Isaya alipojibu akasema, mimi hapa, nitume mimi. Somo linasema maajabu ya kumtazama Bwana. Lakini sikia rafiki yangu, sikia jambo hili. Focus, kusudi la somo hili ni kwamba kumtazama Bwana kunaleta maajabu katika maisha. Ndilo kusudi la somo, kumtazama Bwana kunaleta maajabu katika maisha. Lakini unauliza swali, mchungaji, je, ni maajabu gani hayo ambayo yanatokana na kumtazama Bwana? Ninashukuru kwa sababu umeuliza swali hilo. Ni maajabu gani ambayo yanatokana na kumtazama Bwana? Jambo la kwanza ni kwamba tunapomtazama Bwana tutatambua kwamba Mungu wetu ni mkuu kuliko matatizo tuliyo nayo. Mungu wetu ni mkuu kuliko matatizo tuliyo nayo. Biblia inasema katika kile kitabu cha Isaya 6 fungu la kwanza, inasema katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa, na pindo la vazi lake likalijaza hekalu. Rafiki zangu, napenda kuwauliza na ninyi muweze kuwa kweli katika mioyo yenu. Ni mara ngapi katika matatizo yetu tumemuona Bwana? Tumemuona Bwana. Isaya katika kile kipindi cha changamoto, mfalme Uzia amekufa, taifa la Yuda likiwa katika hali ya uovu, Waashuru wako tayari kuja kuvamia. Isaya anasema katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia nalimuona Bwana. Leo natambua kwamba baadhi yetu tuna changamoto za umasikini, changamoto za umasikini uliokithiri, masikini mkubwa. Lakini wengine natambua kwamba tuna changamoto za kiafya, tuna magonjwa yanayotusumbua, magonjwa yanayotupiga, mapresha, makisukari, magonjwa. Tuna changamoto mbalimbali. Wengine ni changamoto za maisha ya kindoa. Ndoa leo zimekuwa sio ndoa tena kwamba ni baraka, lakini ni ndoano. Hakuna amani katika ndoa, kupigana, kukosa uaminifu, kutokuheshimiana, ubinafsi umejaa katika ndoa zetu. Lakini inawezekana ni binti wa kike yuko hapa, umri unazidi kwenda, hakuna hata anayemwambia mambo poa, vipi. Nayo unashangaa vibinti vingine vinaolewa, vimekuja juzi juzi tu, vimezaliwa juzi juzi tu, tunaviona leo vinaolewa, na wewe unakaa, umri unazidi kwenda. Sema mimi itakuwaje? Mimi ndio sitaolewa. Mwingine pengine ni uzee. Uzee unakutafuna, umekaribia hata kustaafu, hujui utastaafia wapi, hujui maisha yako yatakuwaje. Mwingine ni hofu katika maisha, maisha ambayo yamejaa hofu nyingi, shindwa kwamba itakuwaje katika maisha yako. Lakini rafiki yangu, ninaomba nikwambie Kwamba umtazame Bwana. Nini usimtazame Bwana katika maisha yako? Bwana atakupigania kuweza na kukuwezesha na kukupatia nguvu. Kisa kielelezo cha Rais wa Marekani anaitwa Abraham Lincoln. Abraham Lincoln alikuwa ni rais ambaye anapendwa na Marekani, lakini ilifika mahali ambapo Abraham Lincoln alikufa, watu wakaanza kupita sasa kwenda kuona mwili wa Abraham Lincoln kwa mara ya mwisho. Pita mama mmoja Mwafrika, wanaitwa African American, mtoto wake anapita kwenye lile jeneza, anapita kwenye lile jeneza, ile mama akamshika mtoto wake akamwambia, "Take a long, long look, honey, this man died for you." Maana yake, mpenzi wangu, tazame mtu huyu, mtu huyu alikufa kwa ajili yako. Abraham Lincoln alikufa akiwatetea Waamerika weusi, alichangia katika kusimamisha biashara ile ya utumwa. Rafiki zangu, tumtazame Yesu katika changamoto ambazo tunakutana nazo. Katika kile kitabu cha elimu au education, ukurasa wa 173 anasema, hatari inapozunguka watu wa Mungu na nguvu za giza kuonekana kuwashinda, Mungu anawaalika kumwangalia yeye ameketi katika kiti chake cha enzi akiongoza mambo mbalimbali ya mbinguni na duniani, ili kwamba wawe na ujasiri na tumaini. Rafiki yangu, hatari inapotuzunguka tumwangalie yeye, tumtazame yeye, ndipo mahali ambapo ushindi unapatikana. Mchana wa leo, kwa nini usimtazame Yesu? Na namna bora ya kumtazama Yesu ni kwa kusoma neno la Mungu na kuchukua ahadi zake na kuzifanya za kwetu. Kwa nini usichukue ahadi ya Danieli 10 fungu la 19? Anasema hivi, mtu unayependwa sana usiogope. Sikia, anasema usiogope, amani iwe kwako, uwe na nguvu. Naam, uwe na nguvu. Kwa nini usichukue ahadi hii? Mathayo 11 fungu la 28 anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa nini usichukue ahadi hii ya Warumi 8 fungu la 28? Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, hasa wale walioitwa kwa kusudi lake. Kwa nini usichukue ahadi hii? Wakorintho ya kwanza 10 fungu la 13. Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, lakini Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kuliko mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Bwana asifiwe. Kwa nini usichukue ahadi hii ya Wafilipi 4 fungu la 13? Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa nini usichukue ahadi hii? Yohana 14 fungu la kwanza mpaka 3. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Bwana asifiwe. Na Ni maajabu gani hayo? Jambo la pili ambalo linatokana na maajabu ya kumtazama Bwana ni kwamba katika kumtazama Bwana tunapokea utakaso. Katika kumtazama Bwana tunapokea utakaso. Unajua, Isaya alikuwa anapeleka ujumbe wa onyo kwa Wayahudi au kwa wale ambao walikuwa ni wadhambi. Lakini sasa Isaya amejikuta yu mbele za Mungu, na ndipo ambapo Isaya akaona jinsi tabia yake ilivyo, ni tabia ambayo haifai. Na katika ile njozi au yale maono, ndipo ambapo Isaya anagundua ubaya wa dhambi na udogo wa mwanadamu. Na Isaya sasa anapojitazama na kumtazama Bwana, anaona utupu wake na hatia yake. Lakini tunashukuru ambapo serafi akatumwa akasema, tazama, hili limekugusa na uovu wako umeondolewa na dhambi yako imefunikwa. Unajua lile kaa la moto linawakilisha uwezo wa neema ya Bwana katika kutakasa. Lile kaa la moto linawakilisha badiliko la tabia. Unajua wengi wetu tunachezea dhambi na tunaendelea katika uovu kwa sababu hatujamtazama Bwana. Ndio maana tunaendelea kucheza na dhambi na kufurahia katika uovu kwa sababu hatujamtazama Bwana katika utakatifu na utukufu wake. Lakini tutakapomtazama Bwana katika utakatifu na utukufu wake, hatutaendelea na dhambi. Yeye atafanya utakaso katika maisha yetu, na hata mawazo na maneno tutakayotoa yatakuwa safi. Unajua, Isaya alipopewa utakaso, hata maneno yake yalibadilika. Wakati fulani na mimi nilisoma katika shule ya watu ambao walikuwa na midomo michafu. Walikuwa na midomo michafu sana wale watu, wale vijana. Wakati fulani wanakaa na kuanza kutaniana na kutoa maneno yasiyofaa. Unataniwa mpaka unalia, nakwambia kwamba nywele kama mkutano wa inzi, una makucha kama mchimba kaburi, umekomaa kama barabara ya kwenda Tanga, maneno yasiyofaa. Wakati mwingine tuna maneno machafu hata katika familia zetu, na watoto wanasikia. Baba na mama wanatukanana. Mwambia mwenzako kwamba una kichwa kama cha ng'ombe, pua kama la punda, lione nilivyovaa, kazi kula tu, unajaza choo, kweli weupe kama shule. Na wakati mwingine wazazi wanatukanana kupitia watoto. Baba anaweza akamwambia mama kwamba lione hili halina akili. Au anaweza akamwambia mtoto, anamwambia hivi kwamba hauna akili kama za mama yako. Baba anamwambia mtoto. Kwa hiyo anamtukana mwenzake kupitia mtoto. Au mama anamwambia mtoto, una akili mbovu kama za baba yako. Maneno machafu. Ni ombi langu kama alivyosema Daudi katika Zaburi 19 fungu la 14, anasema maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana, mwamba wangu na wokovu wangu. Mungu atusaidie maneno yetu yapate kibali machoni pa Bwana. Mathayo 12:37 anasema, kwa kuwa Kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Maneno gani ambayo unayatoa? Utakapomtazama Bwana atatuletea utakaso katika maisha yetu, na hata mawazo na maneno yetu atayasafisha. Kumtazama Bwana kunaleta maajabu katika maisha. Swali linaulizwa, ni maajabu gani hayo katika maisha? Jambo la kwanza nimekuambia kwamba utatambua kwamba Mungu wetu ni mkuu kuliko matatizo tuliyo nayo. Lakini jambo la pili katika kumtazama Bwana ni kwamba utapokea utakaso katika maisha. Lakini jambo la tatu na la mwisho ni kwamba Bwana atakupatia njozi. Haleluya. Isaya alipokuwepo pale asikia sauti, ni mtume nani? Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo Isaya alipojibu, mimi hapa, nitume mimi. Bwana asifiwe sana. Mwitikio wa Isaya ulikuwa ni wa ghafla, kwa sababu alikuwa tayari amekwisha kumwona Bwana katika utakatifu na utukufu wake. Na unajua wakati mwingine hata wito unatolewa kumtumikia Bwana, ni wachache tu ambao wanaitikia, kwa sababu wengi wetu bado hatujamtazama Bwana, hatujasadikishwa dhambi zetu. Ndio kumtazama Bwana ambaye alichukua dhambi zetu pale Kalvari. Ndio maana tuko tayari kufanya hivyo, kumtumikia Bwana. Lakini Isaya alikuwa tayari kumtumikia Bwana na akapewa ujumbe wa onyo na tumaini kupeleka kwa watu wake, ili nao waweze kupata njozi ya upendo na utakatifu wa Mungu ili waweze kuokolewa. Siku ya leo, rafiki zangu, napenda kuambia kwamba Bwana anahitaji tuweze kumtumikia yeye. Tutakapomtazama yeye, ataweza kutupatia njozi au maono. Hivyo basi tutaweza kumtumikia yeye. Na kumtumikia Bwana sio lazima uwe mchungaji au mwinjilisti. Mahali popote pale ulipo, ukijisalimisha maisha yako, atakupatia kitu cha kuweza kufanya kwa ajili ya wanadamu wenzako, iwe ni mfanya biashara, iwe ni daktari, iwe ni mkulima. Pale unaposalimisha maisha yako, yeye atakupatia maono, atakupatia njozi ya nini cha kufanya katika maisha yako. Ndiyo maana ninakubaliana na mwandishi mmoja rafiki yangu ambaye anaitwa Mchungaji Christopher Mwashinga, akiandika maneno ya ushairi akasema maneno haya: macho yameona njozi ina rangi ya mbinguni, inayafuta machozi na kuondoa huzuni za watu wenye majonzi wanaojiona duni. Kama yatoka mbinguni njozi haiwezi kufa. Njozi ya paza sauti, watu watoke dhambini, waikimbie mauti, waingie uzimani, tena bila shuruti. Bwana Yesu wamwamini. Kama yatoka mbinguni njozi haiwezi kufa. Njozi hiyo inang'aa, yaangaza gizani, kote kote ya wafaa, nchi kavu na angani, watu wote ya wafaa, barani na visiwani. Kama yatoka mbinguni njozi haiwezi kufa. Inayavuka mabonde na kupanda milimani, hata ikipigwa konde haianguki njiani, inakwenda chonde chonde, yagusa maishani. Kama yatoka mbinguni Njozi haiwezi kufa. Mbeba njozi akifa na kuzikwa kaburini, njozi yake haijafa. Mawazo yake makini hayo hayawezi kufa, yatadumu duniani. Kama yatoka mbinguni, njozi haiwezi kufa. Njozi haiwezi kufa kama yatoka mbinguni. Yaweza tiwa ufa hata kupata huzuni, lakini haitakufa hata wakirubuni. Kama yatoka mbinguni, njozi haiwezi kufa. Yaweza tiwa jeraha na kusukumizwa chini ili kuondoa raha ya mwenye njozi moyoni na kuipatia karaha kwa nguvu za kishetani. Kama yatoka mbinguni, njozi haiwezi kufa. Yaweza kusalitiwa na watu wa duniani kwa jeuri, kuvamiwa na majeshi ya shetani au kudharauliwa. Hii nayo njozi gani? Kama yatoka mbinguni, njozi haiwezi kufa. Yaweza kuzomewa na watu wa kijijini au mate kutemewa na wasomi wa mjini, chochote kitendewa haijali asilani. Kama yatoka mbinguni, njozi haiwezi kufa. Wanaweza kumuua aibebaye moyoni ili njozi kuiua kwa kumtupa motoni, hapo watajiumbua, njozi haifi motoni. Kama yatoka mbinguni, njozi haiwezi kufa. Haiko ndani ya mtu, asili yake mbinguni. Usiichezee katu, haifi ulimwenguni, haiogopi watu wenye roho ya kunguni. Kama yatoka mbinguni, njozi haiwezi kufa. Ni bora kuisapoti hata kama uamini, bora kupiga magoti kwake Mungu wa mbinguni akufanyaye mlingoti njozi kubeba nuruni. Kama yatoka mbinguni, njozi haiwezi kufa. Bwana asifiwe. Ni ombi langu kwamba mchana wa leo tumtazame Bwana, Bwana ambaye tutakapomtazama tutambua kwamba yeye ni mkuu kuliko matatizo yetu. Tutakapomtazama tutapokea utakaso na kupokea njozi kwa ajili ya utumishi. Wangapi ambao wanasema Bwana tusaidie tukutazame wewe? Asante sana. Tusimame, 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 tusimame. Tutaimba ule wimbo unaosema mtazame Mwokozi. Tutarudia kama mara mbili au mara tatu hivi. Tunataka tumtazame Mwokozi. Tutarudia kama mara tatu. Yeye ni wa pekee sana katika maisha yetu.
Tunashukuru kwamba umetupatia nafasi ya kuendelea kuishi. Wengi wetu wakati matatizo yametupata, tunaangalia matatizo na changamoto, tunaangalia korona, tunaangalia umasikini, tunaangalia magonjwa, tunaangalia kila aina ya shida. Lakini kupitia kisa hiki na njozi ile aliyoiona Isaya, tumepata nguvu. Mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, ndipo ambapo Isaya alikuona ukiwa umeketi katika kiti cha enzi, umeinuliwa juu sana. Tusaidie Baba, changamoto mbalimbali zinazopata katika maisha, iwe ni hofu, iwe ni mizigo ya dhambi, iwe ni chochote, Baba, tukugeukie wewe daima na tusikuache. Isiwe tu wakati wa matatizo, lakini iwe ni nyakati zote tuendelee kukutazama wewe. Bariki kila mtu aliyefika hapa, iwe ni mtoto, iwe ni kijana, iwe ni baba, iwe ni mama. Unafahamu matatizo na changamoto za wana na binti zako, hebu shughulika nazo. Kama umetuokoa na korona, utatuokoa na wengine. Asante Baba. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu kae nanyi nyote